Mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa ni Kabuli Moja jijini Dar es Salaam, katikati kabisa ya jiji hapa Posta, na mbele yetu yuko Nassoro Yanga, amevaa t-shirt yake kabisa ya bingwa Young Africans msimu wa 25 24 24 25 namaanisha. Nassoro, habari yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Vizuri.
Mimi nipo vizuri.
Bwana, umesikia hizi taarifa za Betway na wekundu wa Msimbazi, bilioni 20 ndani ya wekundu wa Msimbazi. Udhamini mnono kabisa huo utakaoisaidia Simba katika udhamini huo wa miaka mitatu. Kwenu matumbo joto nasikia.
Si haiwezi kuwa matumbo joto kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kuongea swala Betway kuliko wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba. Tena natumia hii media yenu niliongea hili swala. Kwa namba 6 sio Feitoto, ni Betway. Na nakaona kwenye YouTube nikatukanwa sana.
Pole sana.
Si ushaelewa? Ila mimi nilishindwa kuwajibu, nikaangalia tu. Muda na saa utaongea. Bahati mzuri jana muda na saa umefika. Na msemaji wao alikiri herufi 6 sio Feitoto. Ni Betway zina herufi 6. Wamwache Feitoto awe na majukumu ya chani. Kwa hiyo ndio utaamini kuwa mimi ndani ya klabu yao nina machawa wangu.
Lakini Nassoro, ukitazama B20 kwa wekundu wa Msimbazi katika hiyo miaka mitatu ni udhamini mkubwa sana katika vilabu huu hapa Tanzania umetokea.
Kama itakuwa kweli sawa. Kama itakuwa bosheni itakuwa ni yale yale.
Una maana gani kama itakuwa kweli huku mambo hadharani?
Kwa sababu mimi mengi sana mambo ya Simba siyaaminigi. Yanakuwaga bosheni mara nyingi sana. Si ushaelewa? Hata mara kwanza tuliambiwa tajiri kaeka bilioni 20, watu wote wakaamini kaweka, baadaye wenyewe kwa wenyewe wakaanza kusema haijawekwa. Si ushaelewa? Kuna mdhamini ambaye siwezi kumtaja jina. Walitokeaga walisema kaweka bilioni 20 kwenye mkutano wa wanachama, ikaonekana milioni 20.
Milioni
20 kwenye mkutano wao wa wanachama. Kwa hiyo hawa kupiga kizungumkuti washazoea. Kwa hiyo mimi sina sana uhakika sana na kuwawekea 100% kwa sababu nawafahamu. Na kama wao wana bilioni 20, sasa huyu kaekeza bilioni 20, mwekezaji bilioni 20 na kwa bilioni ngapi? 40. Ambaluti sawa 38 inakuwa ngapi?
Jairuti, yani unamzungumzia Jayrutty.
Ambaluti inakuwa ngapi? Si 78. Wanaendaje kuomba mchezaji kwa mkopo?
Nassoro, kuchukua mchezaji kwa mkopo kwani ni shida kwenye ulimwengu wa mpira?
Kwani ukimwona mtu anakuja kukopa manake si hana kitu? Au sio ndo manake? Ukimwona mtu anakopa manake hana kitu. Wewe unakuwaje na hela zote hizo afu unaenda kukopa? Wewe unakuwa na akili timamu?
Kumchukua Israel Mwenda kuja Young Africans, sisi alikuja kwa mkopo kutokea Singida Black Stars. Ilikuwa una pesa ya kumchukua pale Singida Black Stars.
Sisi tulienda kukopa kwa Singida kwa sababu kipindi hicho Yao Kouassi anaumwa. Na tupo kwa dirisha dogo, sio dirisha kubwa. Dirisha dogo lina siku chache. Ikabidi tukaenda kumchukua Mwenda ambaye anamalizia mkataba wake. Kaja Yanga Afrika, ligi ilivyoisha, mkataba umeisha, tumeingia naye mkataba miaka 3, mchezaji huru. Si ushaelewa? Wao wameenda kuchukua wachezaji ambao Mamelodi bado ana miaka miwili miwili mbele. Alafu una bilioni 78, unaendaje kukopa mchezaji? Hata wewe nikuulize, ndani una unga, una mchele, sawa, una sukari, unaendaje kwa Mangi kwenda kukopa unga? Eh?
Labda nilikuwa nahitaji ngano afu ndani kuna sembe.
Hiyo hewa shehe wangu, hiyo hela hawana. Hiyo hela hawana. Una bilioni 78, unaendaje kukopa mchezaji Mamelodi?
Kwenye ulimwengu wa mpira, ulimwengu wa soka ni kitu cha kawaida.
Unaweza kununua mchezaji yoyote. Bilioni 78 unaweza kusajili mchezaji yoyote Afrika. Kwa hiyo maana yake tuseme hizi hela za maandishi, sio za mikononi.
Bado una mashaka nazo.
Ya. Uwezo ukawa na hela nyingi kama hizo hapo kaenda kukopa mchezaji. Lazima tupate mashaka. Ila watu wenyewe wanaongozwa hawawezi hata kuuliza maswali, maskini ya Mungu.
Wache wapelekwe wanavyopelekwa.
Nasoro, nyewe mna mashaka na pesa ambazo haziwahusu.
Ukituzungumzia sisi, sisi tutakuzungumzia kwa sababu tunakufahamu. Si ushaelewa? Kwa hiyo msemaji wao jana alikuwa baada ya kuongelea matakwa yao anakuja kuizungumzia Yanga. Sisi tukija kuwachambua atakuwa hatoki kuongea. Sisi tunawajua vizuri mpaka ndani mwao. Aliyomleta Mpanzu ndio atamuondoa Mpanzu Simba.
Kwa Mpanzu tena. Taarifa gani zinazomhusu Mpanzu Nasoro?
Sio taarifa gani? Mpanzu mpaka leo hadi kambini hajaingia kwa sababu wanadai. Sasa kama wana hela wangekosa kulipa hela Mpanzu?
Nasoro, unazitoa wapi hizo?
Klabu ya Mpanzu waliouza Simba mpaka leo hela yao hawajapata. Waliambiwa watume TC, sawa, halafu ndipo wataingiziwa hela. Wametuma TC, hela hawajaingiziwa. Wakasubiri ligi imesimama, leo wamemzuia mchezaji wao. Simba leo imesafiri kwenda Misri, Mpanzu hayupo.
Mpanzu hajaelekea Misri.
Hayupo.
Yuko wapi?
Mpanzu bado katulia jiji la Dar es Salaam.
Yuko hapa hapa.
Wao wanajua yupo Kongo.
Nasoro, unatuchanganya.
Hizi password na kugea. Hizi password na kugea. Mpanzu yupo Dar es Salaam, wao wanajua Kongo. Na hela hawajalipa mpaka leo. Kwanza walipe hela ndio wampate Mpanzu.
Kwa maana kwamba pale wekundu wa Msimbazi kuna janja janja kwenye upande wa pesa.
Hela kutoka shida maneno mengi. Hela kutoka shida maneno mengi. Walikuja hapa jana, juzi jana walikuja na propaganda yao. Baada ya kuja na Betway wakaja na sakata la Feitoto. Labda niwaambie mashabiki wa Yanga na mashabiki wangu, Simba hawawezi kumsainisha Feitoto. Walienda kuongea naye wamekimbia. Hii inakuja password.
Issue ni pesa na pesa zipo.
Hawana pesa, wangekuwa pesa sasa hizi wamemtambulisha Feitoto. Feitoto kama Feitoto anataka milioni 800. Azamu anataka B.2, kuchanganya na Feitoto ngapi? B2. Yanga B1, kuchanganya B ngapi? B3. Simba mtoaji nani?
Jayrutty
Na kunywa mafungu mafungu mpaka Mbagala.
wasajilia mchezaji wanaompenda mashabiki na wanachama wa wekundu wa Msimbazi msimu huu.
Si huyo Fei wamsajili tuone. Utashika viatu vyangu nitaenda Mbagala peku peku.
Wewe Nasoro,
Wakimtangaza Feitoto, utashika viatu vyangu nitakwenda Mbagala peku peku.
hii nakutunzia Nasoro.
Hii tunze. Hii tunze ndio mimi nakwambia, mimi na password zao.
Nini kinakupa kujiamini hivyo? Huku taarifa za mitandaoni zinasema kwamba Faisal Salum hatakuwa na wekundu wa Msimbazi katika majukumu ya msimu 25-26.
Hizi Faisal kwenda Simba hazijaanza leo. Hata dirisha dogo walishasema wanamtambulisha mwishoni, lakini matokeo yake hewa. Kwa hiyo usishangae yani masuala ya mitandao. Watu wa mitandao leo wanaenda hivi, kesho wanaenda kama bendera fuata upepo. Fei atabaki kuwa Azam.
Sitarajie kumuona wekundu wa Msimbazi.
Fei ataendelea kubaki Azam.
Sio Yanga Afrika nao watafaulu kumchukua.
Yanga wamezungumza mapema, uongozi wa Yanga uyumbi she wangu. Yanga wamezungumza mapema, waliongea na Fei kakubali, wakaenda Azam wamegoma, Yanga wakatoka wakatuambia mashabiki wao, sisi swala la Feitoto tumeachana nalo. Uone kusikia mtu wa Yanga sasa anaongea swala la Feitoto. Sisi tushaachana naye. Wapo viongozi wanapenda kudanganya mashabiki wao, wanaogopa kuongea ukweli. Ukweli unauma. Feitoto anabaki Azam. Klabu yoyote ya Tanzania ikimtaka Feitoto, kwanza Yanga alambe bilioni 1, sio milioni, bilioni 1. Walilukaluka, wameenda kuchungulia mkataba, wameuona, wamerudi. Wewe unaona pale mtoaji bilioni 3 nani?
Jayrutty alikuja na ahadi.
Usizitaje hizi kampuni zingine, tukaja kuziongelea hizi kampuni zilivyo, wakaja kutufunga.
Hutaki kumsikia Jayrutty.
Mimi siwezi kumzungumzia wewe, namzungumza, nitakuja kuongea kuhusu kampuni yao, watakuja kunifunga. Mimi unajua nimetoka katika familia maskini. Sisi tunazijua hizi kampuni.
Na madudu yao tunayajua. Sasa usinipeleke huko nikaja kwenda jela ndugu yangu. Mimi nitaizungumzia Simba, maana yake uwezo wote hawezi kunifanya mtani wangu wa jadi. Mimi nimekwambia kwa Simba yoyote kumtoa bilioni 3 kumchukua Fei hakuna. Sushe leo. Fei peke yake anataka milioni 800. Azam anataka B 1.2. Yanga anataka B 1, B 3 mtoaji hamna. Yanga yule alimweka password. Yule yani Fei Toto anatoka Yanga kwenda Azam. Yanga wamemfunga password. Ukitaka kumtoa mpaka ufungue password. She wangu.
Na password ni pesa.
Password ya Yanga ni pesa B1, sio milioni, B1. Hapo ndio mkaongee na Azam, mkaongee na Fei Toto mwenyewe. Kipindi Yanga akachukua B1 akaweka kwenye mkoba. Kwa hiyo wataendelea kudanganya mashabiki wao. Bahati nzuri leo tarehe 30 hatupo mbali kwenda kwenye kufunga dirisha la usajili. Utaenda kusikia. Ila sisi hatufungi bila kupiga nyundo wa kichwa.
Mwende mkaipige Msimbazi pale.
Nakwambia sisi hatufungi usajili bila kupiga nyundo ya kichwa. Habari ya Shabalala nilianza kuongea mimi kwenu kabla ligi haijaisha, kama nakumbuka. Mkaniambia password hizo umezipata wapi? Nikakwambia ni wakati utaongea. Unaona mpaka sasa hivi wanaelewa. Hili nakwambia tena, hatumalizi usajili bila kupiga nyundo ya kichwa.
Piga tena.
Yeah.
Huyo Mohamed Hussein ama kuna mwingine?
Mohamed Hussein tayari bado kutambulishwa tu. Mohamed mpaka kuna watu baadhi za picha zimevuja na saini Yanga. Zipo mitandaoni zile picha za kweli, akija kutambulishwa utakuja kuona kuna baadhi ya picha zimevuja. Hiyo Mohamed usiseme, hiyo Mohamed utasikia tu Djigui Diarra kaanza. Sawa. Kaanza kwa Jobu Shabalala, Musa Balakonte. Hatari hiyo, Pacome Zouzoua. Kouma. Watu wanalia.